Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Tukiwa katika mfululizo wa darsa zetu za Ijue Nahjul Balagha, tukiangalia maneno ya hikma ya Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, tukiangalia hikma namba 119, Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi ana maneno yanasema, wakala alayhi salam, akasema juu yake amani, mfano wa dunia kama mfano wa nyoka. Mfano wa dunia ni kama mfano wa nyoka. Kivipi? Nyoka, anasema Amirul Mu'minin, ni mlaini ukimgusa ngozi yake. Nyoka kule juu mwili wake ni mlaini, ni mwepesi. Mara nyingine unakuta unapendeza, una rangi ya kupendeza, lakini ndani yake kuna sumu kali yenye kuua. Ndani ya kinywa chake kuna sumu kali yenye kuua. Vile vile dunia inampoteza yule muovu mwenye kuikimbilia kutokana na yale mapambo yake, starehe zake zilizokuwemo duniani. Dunia ukiangalia unaiona nzuri, ina mambo ya kuvutia, ina mambo mengi. Ndio maana Amirul Mu'minin akapigia mfano wa dunia kama mfano wa nyoka. Nyoka ukimwangalia rangi yake, ngozi yake nyepesi, inavutia. Time nyingine kuna nyoka wana rangi za kupendeza za kuvutia, lakini wana sumu kali kwenye vinywa vyao. Vile vile dunia, Amirul Mu'minin anasema ukiangalia ina starehe za kuvutia, ina mambo ya kuvutia, lakini mtu asiye makini inampoteza na inamwangamiza baada ya kuondoka hapa duniani. Mathalu dunya kamathali lhayatin, mathalu dunya kamathali lhayatin, mfano wa dunia kama mfano wa nyoka. Layinu massuha, ni mlaini kumgusa mwili wake. Wasumu nakiu fi jawfiha, na ana sumu kali yenye kuua katika kinywa chake. Yahwi ilaiha alghirru ljahilu, dunia nayo inampoteza yule muovu mjinga. Wayahdharuha dhu lubbi laqilun, lakini anakuwa na tahadhari na dunia yule mwenye akili, mwenye ufahamu na mwenye uelewa, hawezi kupotezwa na matamanio ya dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.